Wakiibuka kutoka ofisi kuu ya mamlaka ya taifa, Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga tayari kutoa taarifa ambayo pengine ndiyo muhimu zaidi kisiasa mwaka huu hadi sasa.
Have therefore come together today to say this dissent stops here.
So we have a responsibility as leaders to be able to come together to discuss these issues and to find solutions.
Tangazo hilo liliashiria mwisho wa uhasama kati ya chama tawala cha Jubilee na mahasimu wao kutoka muungano wa NASA. Lakini licha ya kuwa walishauriana wakiwa wawili, ilikuwa dhahiri wadau wao wakuu hawakujumuishwa. Vinara wenza upande wa NASA, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wanasema sawa na Wakenya wengine walifahamu kuhusu mkutano huo baada ya kutazama taarifa ya moja kwa moja kwenye televisheni.
Poa sana mama. Nzuri sana. Asante.
Yamkini kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula alikuwa katika kaunti yake wakati mkutano wa harambee ukifanyika.
I, as Weta and the leader of Ford Kenya and Senate Minority Leader, was not in the know.
Ni mara ya pili katika kipindi cha miezi miwili vinara wenza wa NASA wamekosa kuonekana kwenye hafla ambapo kinara wao mkuu anapiga hatua kubwa kisiasa. Mnamo Januari tarehe 30 mwaka huu, watatu hao hawakuonekana wakati Raila akila kiapo cha kujitawaza kuwa rais wa wananchi. Wakati huo watatu hao walidai kwamba walikosa kwenye hafla kutokana na sababu ambazo wenyewe hawakuweza kudhibiti. Sasa wanasema wakati huu watahitaji kupewa maelezo kinaga ubaga sababu ya kuachwa nje ya mashauriano.
That Raila and Uhuru have met is laudable. It breaks the ice. It brings down the impasse that we have been having. And both I and my colleagues in NASA, I'm sure we'll get explanations from Raila why he took the step he took.
Wakati watatu hao wakinuna kwa kutohusishwa, kinara mwenza upande wa Jubilee, naibu rais William Ruto ambaye vilevile hakuonekana faragani, ameunga mkono mapatano hayo. Katika ujumbe kwenye Twitter, Ruto aliwapa shime rais na kinara wa NASA kwa kudhihirisha uzalendo na utaifa. Brenda Wanga, NTV.